Sikiliza Daniel anasema nini? 12 Daniele mstari wake wa pili anasema tena wengi walalao zamani. Danieli 12 mstari wa pili anasema tena wengi wa hao walalao katika mavumbi, waliokufa mavumbi ya nchi, wataamuka wengine wapate uzima wa milele. Wakati wa kuamka, wamoja wataamuka wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Ni wajibu wako kujichagulia, sababu nimekuambia upendo sipendo utakufa. Haya mauti ya kwanza sote tutayapitia, isipokuwa tu kama parapanda inalia inakukuta uko hai, lakini kabla parapanda haijalia mama, mauti iko pale, kifo kiko pale kinakusubiri. Ni wajibu wako kutubu na kutengeneza, kumupa Yesu maisha, aingie atawale Yesu. Tubu na kuishi maisha ya utakaso. Ishi kwa amani na watu, ishi kwa amani na mume wako, ishi kwa amani na watoto wako, ishi na amani na watu wote. Hapana kukula umepiga kwanza uongo, hapana kukula kwa sababu lizini, hapana eti akili zimevurugikana uende ujisaidie na pombe, jisaidie na maombi. Omba Mungu, some neno la Mungu, litakufariji, litakujenga, litakuhimiza tena katika hii safari. Mungu akusaidie sana. Kuna wale watakaofufuliwa kwa kudharauliwa milele, kupigwa, kuchomwa moto, kuteseka, na kuna wengine watafufuka kwa kupata raha ya milele. Ni wajibu wako kuchagua wewe ungali mzima. Unachagua njia gani? Unachagua siku utakufa uende ufufuke, uende udharauliwe milele, kuchomwa moto ya milele, kuteseka mateso ya milele, ama utachagua leo ukifa leo, wakati Kristo atakuja kuchukua kanisa lake parapanda kilia, uwe ufufuke kwenda kupata raha ya milele, kukaa katika kifua cha Abrahamu, kwenda kupanguzwa machozi, kwenda kuenjoy maisha ya raha mbinguni. Umechagua nini?